Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga. Hapa nazungumzia mabingwa wa kihistoria, mabingwa ambao msimu uliopita uliweza kushuhudia wakiweza kupata mafanikio ya kuweza kutinga hatua ya kwenye kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika baada ya kuweza kumaliza katika nafasi ya pili kwenye jedwali la ligi kuu Tanzania bara, na pamoja na kuweza kubeba kombe la Mapinduzi Cup, lakini kuweza kuishia hatua ya fainali kombe la FA ambako waliweza kupoteza dhidi ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa maandalizi kwa ajili ya msimu ujao tayari yameshaweza kufanyika, na kwa upande wa klabu ya Young African wameshaweza kumaliza masuala ya kiusajili. Wameweza kushuhudia majembe mapya yakiweza kutua ndani ya kikosi hicho ndani na nje ya Tanzania, hususan wa kimataifa wameweza kutua zaidi ya wachezaji 10 kwenye kikosi cha Young African kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu kwa ajili ya mashindano makubwa kabisa hayo ya vilabu bora kabisa barani Afrika. Sasa unakumbuka Young African wiki kadhaa zilizopita waliweza kuondoka Tanzania na kuweza kuweka kambi ya siku 10 kule nchini Morocco kwa ajili ya kuweza kujiandaa na kuweza kuimarisha kikosi pamoja na kuweza kuwakutanisha kati ya wachezaji wapya ambao wamekuja pamoja na wachezaji ambao walikuwepo Young African ili kuweza kutengeneza kikosi bora. Pia unafahamu kwamba Young African iliweza kuachia wachezaji baadhi kwenye kikosi hicho. Sasa taarifa mnaambia kwamba Yanga imesitisha ratiba ya kambi yao ya nchini Morocco na kutangaza rasmi wanarejea jijini Dar es Salaam kumaliza maandalizi yao. Maamuzi hayo yametangazwa na mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM, hapa nazungumzia mhandisi Hersi Said almaarufu Engineer, akisema zipo sababu mbalimbali zilizoweza kuwapelekea kufanya maamuzi hayo, ambapo unaambiwa kwamba Hersi amesema kumeguka kwa baadhi ya wachezaji wao ambao wanatakiwa kuweza kujiunga na timu za taifa, mataifa yao. Ndio sababu ya kwanza ambayo jumla ya wachezaji wao 8 kuitwa timu ya taifa kwa ajili ya kuweza kuitumikia klabu timu zao za taifa. Sasa unaambiwa kwamba hiyo ndio sababu kubwa kabisa iliyoweza kuwafanya mpaka kuweza kuvunja kambi yao kule na kuweza kurejea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya tamasha la wananchi, yani siku ya wananchi wanayopenda kuita Yanga Day. Sasa Haji Sunday Manara unamfahamu, afisa habari wa klabu ya zamani ya Wekundu wa Msimbazi, ameweza kufunguka baada ya kuweza kuona taarifa hiyo ya Young African kuweza kuvunja kambi na kuweza kurejea Tanzania, ikiwa tu sababu ni kuweza kuitwa kwa wachezaji wao 8 ndani ya kikosi cha taifa, yani Taifa Stars. Sasa Haji Manara ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, na mimi nikaona nikusogezee hapa hapa Winner Media uweze kusikia alichokisema Haji Sunday Manara. Anaandika kwamba, anamnukuu, anasema kwamba mliondoka kwa mbwembwe nyingi sana, sidhani kama ni muda sahihi nyie kurudi, kisa wachezaji 8 wameitwa kucheza timu ya taifa. Akauliza, kwa hiyo hao ndiyo Yanga pekee ambao wanacheza, kwani hakuna wachezaji wengine ambao wanastahili kuendelea kukaa kambini? Nyie hela imewaishia Morocco, rudini Tanzania, msije mkaaibisha taifa. Yani akimaanisha kwamba pesa huenda ndio imeweza kuwaishia kule nchini Morocco, maana unaambiwa bata ambao walikuwa nakula wachezaji wa Young African, namna tu kambi yao ambao ilivyokuwa ni moja kati ya kambi ambazo zimewekwa kwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo wakazani kwamba pesa Haji Manara anadai kwamba pesa huenda imewaishia kwa sababu haoni kuondoka wachezaji nane kunaweza kuwafanya wao kuweza kuvunja kambi hiyo mapema kiasi kwamba aweze kurudi Tanzania. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.